Bana, mambo vipi mwanamichezo mwenzetu? Karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco. Njoo nikujuze kile ambacho nimekuandalia kikiwa pia kinapatiwa nguvu kubwa mno na Bati Quality, kampuni bora ya Kitanzania. Inazalisha na kusambaza bati aina zote, zinapatikana pia za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae, hata zile pia zenye matilio ya chenga chenga zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati bwana, utajipatia misumari na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Bati unanunua wewe, anakuja kutamba nayo kijana wako. Fika kiwandani au piga simu nambari 0782 055 044 ili tuweze kukuletea bati mpaka sebuleni kwako kwa bei ya ofa. Namba yetu ya simu ni hiyo ya 0782 055 044. Niko naye hapa Chifu Nzobane kama Zumfela, kwa maana ya Dominic Salamba. Unakwenda kusikia mengi na mazuri kutokea kwake, hasa usajili wa Young Africans dirisha dogo kwa ujumla wake. Yako maswali mengi kweli kweli, ungana nasi bwana Sako kwa Bako. Dominic Salamba, kwa vizuri, uzima upo na haulalamiki, ni jambo la kumshukuru Mungu, maana Mungu ni mwema kila wakati na hiyo ndio asili yake.
Niko vizuri ndugu yangu. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Mm. Mm, mm. Ndio, ndio.
Salamba, Young Africans wameshafanya sajili tatu mpaka sasa hivi tunavyozungumza, zile za rasmi, lakini bado akina Dep muda wowote tutatua pale Jangwani.
Mm. Mm.
Bado pia tunawazungumza wachezaji wengine kina Okello Alan, kama sio dirisha hili dogo basi dirisha kubwa, lakini wako wachezaji wengi wanahusishwa pale Yanga, akina Gego Habib tulimpiga hapa.
Mm.
Yanga mbona wanafanya usajili mkubwa sana kwenye dirisha dogo, ikiwa dirisha kubwa walifanya pia usajili mkubwa, usajili mdogo tunatarajia kufanyika kwenye dirisha dogo, kwa sababu dirisha dogo limekaa kwa ajili ya maboresho kidogo sana.
Nafikiri Yanga wanafanya sajili hizi nyingi kwa sababu hawakufanikiwa kwenye dirisha kubwa. Matarajio na makisio yao ambao walikuwa wameyaweka katika dirisha kubwa hajafanya kazi kwa asilimia kubwa.
Yes.
Sajili walizozifanya walitumia gharama kubwa kuweza kusajili, na ni miongoni mwa sajili bora au ambazo walitumia gharama kubwa za kiusajili tokea klabu hiyo imeweza kuanzishwa, lakini kwa bahati mbaya hizo sajili hazikukliki. Hazikukliki si kwa maana ya poor labda scouting, hapana.
Yeah.
Walisajili nyota ambao dunia au Afrika ilikuwa inawafahamu kwa uwezo wao na kila klabu ingetamani kuweza kuwa nao, lakini unfortunately baada ya kuja kwenye klabu ya Yanga wameshindwa kuonyesha kile ambacho wanacho, na ni kawaida tu katika mpira wa miguu. Kumbuka wakati Fernando Torres anatoka Chelsea, anatoka Liverpool kwenda Chelsea, alikuwa ni mshambuliaji kinara duniani, lakini alifika Chelsea alishindwa kuonyesha chochote ambacho alikuwa nacho na mpaka dunia ikashangaa.
Yeah. Okay.
Kipindi kile wakati anasajiliwa hakuna kocha yoyote ambaye angeweza kusema kwamba siwezi kumsajili Torres. Kwa hiyo kuna wakati sajili nzuri zinafanyika lakini zinashindwa kukliki kwa baadhi ya watu.
Okay.
Mohamed Salah wa Chelsea sio ambaye ameenda Liverpool na kuweza kung'aa. Chelsea alipita chini ya Mourinho hakufanya vizuri, ameenda Liverpool, imekuwa ni historia na mengi ameweza kuendelea.
Yeah.
Kwa hiyo kuna wakati nyota wazuri wanaweza wakashindwa kuonyesha kiwango chao kwenye sehemu nyingine, lakini wakaenda sehemu nyingine wakaweza kuonyesha. Kwa hiyo Yanga sajili zao za dirisha dogo, za dirisha kubwa hazikukliki, hazikufanikiwa. Ndio maana sasa imelazimika waingie sokoni ili kuweza kwenda kufukuzia malengo, kwa sababu walisajili dirisha kubwa, walikuwa na target ambazo wamejiwekea, na target ya hazifikiwi kwenye katikati ya msimu.
Yeah.
Target zinafikiwa mwisho wa msimu.
Msimu.
Sasa umesajili, umetumia gharama kubwa, it's more than a billions of money, umechukua nyota ambao unaamini kwamba watakupa matokeo, unakuja kwenye kuanza ligi unakuta nyota wote uliochukua hawana nafasi, yani wanakuwa ni second option. Tuitegemea kuona kikosi cha kwanza panga panguo na mwana pale Musa Balakonte, na ili uone sasa pengine Duke Abuya au Max au Mudathir ndio wakianza kustruggle au Dania Andabwile waanze kupambania namba.
Yeah. Yeah.
Tutegemea kuona Celestine Ecua akianza, alafu wewe Max si Pacome nani mtapambana muweze kutafuta namba kama unataka kucheza kwenye huo upande. Tutegemea Mo Dumbia awe ndio panga panguo kikosi cha Yanga, alafu nyingine viungo muweze kupambana. The same na Andy Boyle, na ndio ambacho tunaweza kukiona.
Okay.
Lakini imekuja kuwa tofauti. Bado unakuta kwamba sajili kubwa za gharama kubwa, lakini kila ukisimama Duke Abuya lazima acheze, Max lazima acheze, Muda akiwa lazima acheze.
Yeah.
Ukiangalia Mzize akipona inabidi arudi acheze. Kwa hiyo sasa ulitumia gharama kubwa kwenda kutafuta wachezaji wakubwa ili ufikie malengo makubwa kwenye mwisho wa msimu, lakini unafika katikati ya msimu uone dalili za kwenda kufikia, kwa sababu kama wale ulionao Ungekuwa unaamini kwamba wanaweza kufikisha nchi ya ahadi, maana yake usingesajili.
Yeah.
Kwa hiyo ulisajili ukiamini kwamba unachukua nyota ambao watakusaidia na hao waliopo waka uplift malengo yakaweza kufikia. Kwa hiyo wanasajili nyota wengine ili kuendelea kubakia kwenye malengo yao. Miongoni mwa malengo yao walizungumza ya wazi kwamba ni kucheza kwenye hatua ya group stage ambayo ilikuwa ni malengo ya jumla. Lakini ukiwaangalia kwa kikosi ambacho walisajili, malengo yao sio group stage. Malengo yao ni robo finali au nusu finali. Je, kwa viwango ambavyo vimeonyeshwa na wakina Musa na wengine wanaweza kutosha kwenda kuleta upinzani dhidi ya FAR Rabat, dhidi ya Ali, dhidi ya JS Kabylie? Yanga akafuzu hatua ya robo finali.
Yes.
Katika mechi zote mbili ambazo zimechezwa za Yanga, hawa waliosajiliwa wametumika mchango kiasi gani?
Okay.
Unagundua kwamba bado kitu akiendi. Ndiko unatoka sema okay, Musa Balakonte bado sijakukubali. Unakwenda Singida, unamchukua Damaro, unamwambia njoo tulia hapa. Sasa nikuwa bado sijakuelewa. Maarufu Tchakei, Okelo, sogeni hapa, njoni mchukue nafasi, mtaamua wenyewe. Andy Boyle hujanifurahisha, hakuna kitu. Depu toka Poland, panda ndege, chukua zaidi ya dola 500,000, sogea Tanzania, tulia hapa. Damaro utaumia wakati mwingine na Mapinduzi na FA, Gego njoo hapa, ingia kwenye kikosi.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo sababu ni kuendelea kusimama katika malengo ambayo walikuwa wamejiwekea kwenye mwanzo wa msimu. Lakini kitu kingine cha pili, nguvu ya fedha inawapa jeuri.
Okay.
Inawapa jeuri. Ukiwa nazo utatumia tu.
Yes.
Ukinunua muhindi, ukiona kidogo kama una shida, unaambia nipe mwingine. Lakini ukinunua kama una hela ukinunua muhindi ukiona moja na shida, unatoa lile, unakomaa nao maisha yaendelee.
Utakoma nao. Utakoma nao hivyo hivyo kilo mbaya.
Ukinunua embe kidogo kama limeozaoza unakata, lakini kama mambo yaendelei unaendelea nayo hivyo hivyo.
Unakata tu, unaendelea nalo.
Yeah.
Sasa kwako Dominic Salamba, kwa hiki ambacho kinaendelea dirisha dogo, sajili nyingi zimeshatambulishwa pale Yanga, ziko sajili nyingi ambazo tunafahamu zinakwenda kutambulishwa soon. Dirisha dogo, maingizo mapya yanapejezwa kweli kweli. Tathmini yako fupi ni ipi kwa ujumla wake sasa, tukiachana na hizi sajili ambazo zinaonekana kama hazikufanya vyema zilizoingia dirisha kubwa?
Yanga wamekwenda kupiga kwenye mshono. Unaweza kutumia hiyo lugha. Kwa nini?
Okay.
Kwa sababu sasa wamekwenda kuchukua zile krimu ambazo kila timu ya ndani ilikuwa inatamani kuweza kuwa nazo, wamezipeleka kwao.
Yeah. Ndio.
Jambo la kwanza.
Ndio.
Kwa hiyo wamekwenda kuipunguzia nguvu Singida, wamekwenda kuiongezea ugumu Simba, wamekwenda kuiongezea ugumu Azam.
Yeah.
Kwa nini? Kwa sababu unapomchukua Damaro na Maarufu Tchakei, maana yake unakuja kuongeza ubora ambao Singida walikuwa nao, unakuja kwako.
Okay. Yeah.
Unapokwenda kumchukua Okelo, unakuja kuongeza ubora. Unapokwenda kumchukua Depu, kwa hiyo kwanza maana yake makombe yote ambayo msimu uliopita alikuwa ameyachukua, anataka atetee kwa nguvu na akiwa hana pressure.
Yes. Okay.
Lakini pili, ana malengo ya mbali.
Sawa.
Wameona kwamba wanatamani kufika hatua za mbele, na msimu huu wana michuano mingi, ligi zilikuwa nyingi zimesimama, zimechelewa kuanza, na tunakoendea huwezi kushangaa katika siku 10 unaona mechi 4, na mechi nyingine ni Mwanza, nyingine Dar es Salaam, nyingine Mbeya.
Yeah.
Unanielewa sijui?
Vizuri mno.
Sasa lazima uwe na kundi la wachezaji ambao wana uwiano wa ubora ili uwe na uwezo wa kukata hata makundi mawili na wote wakaenda wakupatia kitu kile kile na wakawa na nia ya dhati ya kuweza kutetea malengo uliyowapa.
Sawa.
Ndio ambacho nakifanya. Lakini pia wakati huo una mechi Jumatano, Jumamosi una mechi nyingine ya kimataifa, inabidi uweze kusafiri.
Yeah.
Kwa hiyo lazima ujue nani ambaye anaweza. Kwa hiyo unakuwa unamkabili adui kulingana na ukubwa wake na uzito wake, na ndio unampelekea nguvu hiyo hiyo. Kwa hiyo kuna mechi nyingine utawaona ukicheza hawa, mechi nyingine ukicheza hawa, na kuna mechi ambayo utaenda kuona wakicheza wengine wakubwa. Kwa hiyo lengo ni kuwa na kikosi ambacho au na squad ambayo imesheheni nyota ambao wana variety, lakini wote wapo kwenye kiwango cha juu. Tunasema wapo kwenye classic form.
Tutarajie makubwa Young Africans, kwa sababu kuna mambo mimi huwa najiuliza. Tunalalamika ama tunazungumza kwamba sajili za Young Africans zimefeli, lakini cha ajabu timu ambayo imefeli kwenye sajili bado inaendelea kufanya vyema kuliko timu yoyote ile kwenye ardhi ya hapa nyumbani, na si nyumbani tu, hata kwenye mashindano ya kimataifa. Sasa unajiuliza kwa nini vipimo vinasema timu ile sajili zake zimefeli wakati bado ndio inaendelea kuwa bora kuliko timu yoyote kwenye huo ukanda husika.
Tunapozungumzia Yanga wamefeli, hatuzungumzii Yanga wamefeli kusajili tukilinganisha timu nyingine.
Okay.
Na ndio nilikuwa msemo wangu wa kwanza kuuzungumza kwenye mwanzo wa msimu huu. Kwa tunapozungumzia Yanga hawachezi vizuri, tunawakompea na Yanga wenyewe, sio na timu nyingine yoyote.
Yes. Na nani? Yes, na Yanga wenyewe. Yes.
Yaani huyo Musa Balakonte kuna timu inaomba Mungu hapa ikiwezekana wao wapewe wasaidie.
Very sure.
Kwa sababu hawana, yaani Yanga ambao wanamuona hawaja kliki, wao kwao hawana.
Okay.
Unaelewa? Kwa hiyo wametengeneza standard ya juu. Ya juu. Ukompare na timu nyingine, nisema kwamba inawezekana Yanga alikuwa na 80% Itoga hiyo kauli ya ubora.
Yeah.
Alafu anayemfuatia ana 40%. Kwa hiyo akidrop 20% bado anaendelea kuwa wa kwanza kwa sababu gap lililokuwepo lilikuwa ni mara mbili. Kwa hiyo atashuka kwenye 60, alafu huyu mwenye 40 hajapanda, yuko pale pale.
Okay.
Sio unanielewa sio?
Na kupata uzuri.
Kwa hiyo walipiga hatua ndefu sana, wakatengeneza kikosi kikubwa sana chenye ubora. Kwa hiyo inafikia hatua hata wanapojikwaa wakiwa wenyewe wana struggle, watu wako mbali. Yaani umekimbia, umewaacha watu raundi mbili kwenye zile mita za kuzunguka uwanja mara 12, wakati mwingine mara 25, mita 10,000. Unazunguka uwanja mara 25. Uwanja wa mpira wa miguu. Umeshakimbia, umewazunguka ya kwanza wenzako. Umewazunguka. Yaani wewe uko raundi ya 4, wao wako raundi ya pili. Kwa hiyo hata ikitokea tu ukijikwaa, unaweza ukakaa chini, akaja mtu akakupaka dawa akakuchua na ukainuka, wenzako wanakimbia na bado uko wapi?
Yeah.
Uko mbele.
Yes.
Si unaelewa eh?
Kabisa.
Ndio ambacho kinatokea kwamba walishatengeneza standard ambayo waliseti ni ya juu. Kwa hiyo tunapozungumzia kwamba si Omveli Dumbia, huyo Dumbia ukimchukua leo ukimpeleka pale jirani, maana yake ndio kipenzi. Ndio maana unakuta wachezaji wao ambao wanawasifia huko hata namba hawapati, sio unanielewa?
Kabisa.
Yaani wachezaji ambao wanaona wao ndio nguzo ya timu, huku hata kwenye benchi hawakai.
Kabisa.
Kwa hiyo kwamba nini? Kuna utofauti mkubwa nini wa ubora. Iko ndio ambacho Yanga walikifanya. Kwa hiyo tunapozungumzia usajili wao ume drop, umefeli tukilinganisha na ambako watu walikuwa wanafikiria wangeweza kufika. Yaani Yanga wana Mudathiri haya, Yanga wana Max Nzengeli, Yanga wana Duke Abuya.
Yeah.
Kwa hiyo unategemea ukimleta kiungo atakuwa na uwezo kuliko hawa, lakini hawa wote ninaokutajia ndio class ya viungo wa Tanzania, si unanielewa?
Yes. Vizuri.
Yanga ana Dickson Job, Yanga ana Mwamnyeto, Yanga ana Baka. Si unanielewa?
Yes.
Hawa hapo watatu watu waliokuwa wanasema nani Mwamnyeto ameshuka kiwango, amesha mpira. Amesha mpira ukimlinganisha na Baka na Jobu, lakini sio ukimlinganisha na Hamza au si na nani mwingine, si unanielewa?
Na kupata uzuri.
Yaani huwezi ukamkopea na Hamza labda na Sebo si na Maona na nani. Yaani unaona ameshuka kiwango ukimlinganisha na Baka na Jobu. Ndio maana national team amekwenda bado amekiwasha. Kuna gundua kwamba anashuka kwenye Yanga, lakini anaposhuka bado yuko juu kompea na walinzi wa timu nyingine zozote.
Okay.
Leo Kibwana Shomari hachezi, hapati nafasi, lakini akianza kucheza huwezi kumkompea na walinzi mlionao nyinyi wengine, bado yuko juu.
Yeah.
Kwa hiyo zile klasi zao ndio zinawapa shida.
Uko juu. Si hata Nkane bwana.
Hata Nkane ameenda anaanza, wakati Yanga hata kwa alikuwa akai, lakini TRA amekwenda anacheza.
TRA amekiwasha kweli kweli. Kabisa.
Kwa hiyo ndio mantiki kwamba wana kikosi ambacho kina wachezaji wengi. Leo tunazungumzia nani, Faridi achezi, lakini Farid Mussa ukimchukua mpaka timu nyingine anaanza first 11 na watu watamuimba.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo klasi, level, quality yao ni ya juu, lakini sisi tunaendelea kuwa compare wenyewe. Leo wakituambia wanatuletea mshambuliaji mwingine mkali, tutaanza kumwangalia anajua kuliko Dube, ndio tutaanza kuangalia hapa.
Kabisa. Yes.
Wakisema waleta kiungo pembeni mkali, tutamkompea na Pacome. Pacome ambaye hapa hawezekaniki.
Kabisa.
Kwa hiyo ndio utofauti uliopo, na hapo ndiko ambako inabidi uelewe kwamba tunaposema Yanga amefeli, amefeli tukilinganisha na alionao na matarajio ya wengi kwenda kule ambako walikuwa wanataka Yanga iweze kwenda.
Bwana we, tumepata darasa la bure kweli kweli kutoka kwake Chifu Nzobane kama Zoom Fela, na hapa tulikuwa tunazungumza juu ya usajili wa Yanga dirisha dogo na sajili ambazo zilishawahi kufanyika. Kunani Young Africans wanalisuka bomu kweli kweli. Young Africans bomu lao likija kulipuka, moto wako utakuwa ni mkubwa na hakuna wa kuuzima. Unaambiwa jiandae kisaikolojia. Hii ni ya moto kweli kweli, haijaisha mpaka ishe. Wenye mji wao wanakuambia chai ya moto kikombe cha bati. Jiandae kisaikolojia kaka. Mwenye zamu ya kununua umeme amerejea na mshumaa. Kwa heri.